Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wetu wa chaneli yenu pendwa Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaeleza kuhusiana na faida miongoni mwa faida za kidunia ambazo zitawasaidia watu. Hili ni kutokana na maswali ya watu kuuliza baadhi ya majambo, na mmoja katika watu alikuwa ameuliza kwamba yeye hukaa katika biashara zake kwa muda mrefu na hapati watu wa kumnunuza. Akasema, je, ni jambo gani alifanye au ni aya gani aisome ambayo kwamba itamsaidia? Moja katika vitu ambavyo ni visaidizi, mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wanaoshughulikia mambo ya khususiyati kuhusiana na aya mbalimbali amesema mtu ambaye biashara zake hazinunuliwi, hapati watu kwenye shughuli yake, hawaji watu kwenye biashara zake, basi falyaqra idha jaa nasrullahi wal fathu, na asome aya hii, kipande cha aya hii inayosema idha jaa nasrullahi wal fathu. Anaishia hapo hapo, idha jaa nasrullahi wal fathu, idha jaa nasrullahi wal fathu, idha jaa nasrullahi wal fathu. Mara ngapi? Mara 289, mara 289, mara 289. Idha jaa nasrullahi wal fathu, idha jaa nasrullahi wal fathu, idha jaa nasrullahi wal fathu. Kisha anakwenda tena, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, anaparudia tena mahali hapa mara 289. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, mara 289. Thumma yaqul, kisha atasema ya fattahu ya fattahu ya fattahu ya ewe mwenye kufungua. Allahu akbar, subhanallah, mara 289. Ndugu zangu, Qur'ani inatisha. Qur'ani na khawasi mbalimbali ambazo nyingine hizo wala hazisemwi. Hizi zinazosemwa mtaweza mkaona kwamba ndio kubwa, kumbe ndio ndogo kuliko mambo makubwa. Qur'ani na vitu vinavyotisha ndugu zangu. Unaona watu wa khawasi wanachukua aya ambayo inayofanana na matukio kama hayo. Kwa sababu jambo ni kuleta watu. Aya hii nayo inasema idha jaa nasrullahi wal fathu, pindi itakapokuja nusra Mwenyezi Mungu na ushindi au na kushinda. Halafu waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Kwa hiyo kwa sababu jambo lake mtu ni jambo la kuwaleta watu, wanachuoni wa khawas wakaona aya hii ni munasab na kuwaleta watu katika jambo lake lolote mtu analolihitajia katika mambo ya khairat, yasiwe ni mambo ya maasi. Hata biashara yenyewe atakuwa iwe ni biashara katika biashara za halali, sio kama kwenye klabu hupati watu wa kunywa pombe wafanye hilo, hata ukasema mpaka ukakaa uchi, huwezi kufanikiwa. Sharti la kwanza ili jambo lako litimie, lazima biashara yenyewe iwe ni biashara ya halali. Kwa ndugu zangu, hayo ukiyatumia vizuri, basi Mwenyezi Mungu atajalia mafanikio katika jambo lako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.